Umeamua kujitokeza eh? Ha, bingwa kuchukua mashamba ya watu eh? Hasa leo akaja hapa leo mie. Na waitushali. Wanuia mie huko. Haitushali leo. Wewe sema minaziria kwako eh? Minazi watu wa Pemba mia ile. Minazi Kipemba. Wewe nazi Kipemba wapi? Bala kuna nazi Kipemba hapa. Saifahamu eh?
Mm.
Si watu wasio wajinga si? Hasa leo afika hapa leo. Hama Salo. Hamze Masalo. Hamze Masalo. Anajua unanisikia humo ndani, lakini utakaa kimya tu, haunifahamu vizuri mie. Haya mambo mengine ya kijinga mimi sipendi. Hani wao mademu zetu watuchukulia. Haki zetu watuchukulia. Hampaka viatu hata tusivae, mashati tusivae. Hatufanye nini? Haya tuvae chupi. Hatuvae chupi. Hasa leo wao wameatimba kwa Mpemba. Mimi sitaki ujinga kabisa. Hasa mpaka shamba langu hata kunichukulia. Haunifahamu vizuri, mimi watoka Pemba. Hakuachia mie. Ha, aka sio mie. Mimi wananijua kule Pemba kule, Kisauni, Mwembeladi, Limi la Dole, kote wanifahamu. Hasa kwa wewe. Ha, yani unaambia kitu. Leo yani ningekukuta hapa leo. Yani kile chako kwa halali yangu. Sio watu na heshima zetu, tunakaa kichwa wazi, tunakaa tumbo wazi. Hauna tuombe tu tukae uchi. Wewe ni Mungu. Mungu anasema tukae uchi. Mungu anatuvai nguo. Hasa wewe nani? Hautuambii kitu. Hapa leo upo kwa Mpemba. Umekutana na Mpemba, umeatimba. Saifahamu eh? Mimi sichezewi. Yaani wewe nitakuja nivu.
Unafanya ukatili tena bila huruma, unafanya unyama, binadamu na watesa, unafanya mambo machafu, kila kona wamechoka na wewe, umekithiri kufuru. Mzee Masalo, wewe ndio uliofanya watu watembee peku kijijini, tena wewe ndio uliofanya.
Mwema mpenzi wangu, mi hali mwenzio nimeshaichoka, kwa tunakaa mbalimbali, mi kule we huku. Mi nachoomba, kwa sababu mi na wewe sasa hivi tunataka kuanzisha familia, unajua. Alafu mimi unajua siwezi kukaa mbali na wewe. Mi natakiwa niitwe mama, wewe uitwe baba. Kwa hiyo mpenzi wangu, nachokuomba, naomba tuende tukakae nyumbani. Mi kule nyumbani kukaa peke yangu naogopa, nimeshachoka, nimekaa muda mrefu sana. Naomba basi.
Unajua Kidawa, unachokizungumza wewe mimi nakifahamu fika, na unachokitaka wewe mimi naweza kukitimiza, lakini siku zote mtu mwenye shida huwa anaweka mikono nyuma. Lakini ukishatimiza shida yako sasa ndo utajua sasa makucha uliyaficha wapi. Ila mimi ninachokwambia wewe, kama utakuwa vizuri, wewe njoo uje kuishi na mimi, sawa? Wewe mimi naanzaje kuja kukaa pale kwenu? Mimi nikuombe kitu kimoja Kidawa, wewe fanya tu mpango, mimi na mji wangu, njoo tuje tuishi pamoja. Lakini swala la kusema eti mimi niondoke hapa ninyanyue mguu wangu moja mbili tatu nije kuishi kwenu, kwanza familia yenu mimi itanichukuliaje?
Haya mambo ni ya kwangu mimi na wewe. Mimi ni mapenzi yangu na unajua mimi nakupenda sana. Kuhusu familia yangu wewe usikuumize kichwa. Najua wewe unajua mimi nina kaka tu. Mama nilishampoteza, baba nilishampoteza. Alafu mimi kakaangu hayupo hapa. Kakaangu mimi yuko mjini. Kwa sisi tuna uhuru wote. Na hata kama ikitokea amekuja, wewe asikupe pressure. Mimi kakaangu hana shida. Haya ni masuala yetu mpenzi.
Basi sawa, nipe muda nifikirie, nitakupa jibu sahihi. Kama ni lini nitakuja kuishi na wewe, uitwe mama niitwe baba.
Basi cheka kidogo.
Oh.
Yaani kwa jinsi ulivyokaa hivyo na mawazo, kwa mtu asiyekujua anaweza kujua unawaza mambo ya maana, mambo ya msingi. Kuna kitu gani kichwani hapo zaidi ya kuwaza kula tu muda wote? Kimekaa kabisa kinawaza, unajua labda kinawaza mambo ya msingi. Ah, nini unachokiwaza wewe hapo muda wote?
Hivi bwana shemeji, kwa nini unapenda kunikosea heshima kiasi hicho? Ujue mimi ni shemeji yako, alafu unaniambia mimi ninachokiwaza hapa ninawaza kula. Wewe unajua mimi nawaza kitu gani hapa kwa muda huu?
Na nataka nikuthibitishie kitu kimoja. Kabla sijarudi mjini hapa, wewe utahama, utatafuta makazi yako.
Kwani mbona mimi najaribu kukukwepa, ila wewe bwana shemeji unanifatafata sana. Wewe unataka kitu gani hasa kwangu?
Kwanza wewe, mimi sina bwashemeji punguani. Mimi sio bwashemeji wako, sawa? Wewe huna msaada hapa zaidi ya kula kula tu. Huna jambo la msingi hapo naliongeza hapa. Huna muda wa kukaa tuseme tushauriane yani.
Sasa nisikilize nikwambie kitu kimoja, sawa? Mimi sipo hapa kwa ajili ya ugomvi na wewe, sawa? Na sihitaji kabisa kupigana na wewe. Sasa nisikilize nikwambie kitu kimoja bwana shemeji, sawa? Mimi umenikuta nimekaa hapa nawaza mambo yangu ya msingi, alafu wewe unaanza kuniongelesha upuuzi wako. Sasa ukiendelea na huo ujinga ujinga wako wa kunitoa mimi akili, kinachofuatia nitakuja nikutie mibisu ya tumbo, mimi nipelekwe gerezani.
Eti kinaongea kabisa kinipige mabisu ya tumbo. Yaani mimi ni wawe na wewe. Labda niwe nimefungwa kitandani ndio wewe unichome kisu. Na nguvu zangu zote mimi nife kabisa, eti nimeuawa na huyu bwashemeji. Huu mwili huu kama spoku.
Kufuru, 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 kufuru. Mzee Masalo unaua watu kweli, Mzee Masalo unawatesa watu kweli, maiti unazifanya utakavyo wewe, kwa nini? Masalo punguza kufuru, kufuru, punguza kufuru, kufuru, punguza kufuru.
Shikamoo mzee Masalo. Mzee wangu, mimi nimetambua kosa langu. Najua nimekukosea sana. Nimekuja hapa kuomba radhi uweze kunikabidhi mke wangu niondoke naye. Nimeshindwa kuvumilia mzee wangu. Naomba unisamehe, halitojirudia tena hili swala.
Kijana, kwa nini unarudia makosa wakati umeshanikosea? Tangu unakuja nilishajua ujio wako, ila wewe kijana ni mtovu wa nidhamu, kwa sababu umenikosea na unaendelea kunikosea. Kwa nini umemtuma ndugu yako?
Ndugu yangu, hakuna mtu yote niliyomtuma kwako. Mimi ndo nimekuja mimi hapa nikuombe msamaha mzee wangu.
Kwa nini umemtuma Mbwembwe?
Mbwembwe? Yule mzee wangu namjua na matatizo ya akili, ninawezaje kumwagiza kwako? Sijamtuma mimi na sina imani kama ameweza kuja huku.
Sababu hajielewi yule, na wewe mwenyewe unajua hilo.
Hivi mwenda wazimu unanitafutia nini mimi? Mbona unapenda kuniletea matatizo wewe? Eh? Unajifanya una akili kumbe una akili zako timamu wewe. Kwa Masalo ulifuata nini? Sina kuuliza wewe.
Nilienda kumfuata shemeji kwa sababu yupo kwa Masalo.
Huyo shemeji anakuhusu? Mke wangu mimi anakuhusu wewe? Eh? Ona shida ulioniletea sasa. Nimeenda kwa Masalo napewa malalamiko yako kwamba wewe ndio umeenda. Wewe anakuhusu nini yule mwanamke? Eh? Sasa nisikilize. Endapo utaniletea tena ujinga kama huo, nitakachokufanya wewe safari hii sitokuonea huruma. Mpumbavu wewe.
Manyanya. Masalo. Kama Masalo utakuwa manyanya leo. Shanifahamu eh? Humiatimba. Toka nje. Masalo.
Kijana.
Ha, umeamua kujitokeza eh? Ha, bingwa kuchukua mashamba ya watu eh? Hasa leo akaja hapa leo mie. Na waitushali. Wanuia mie huko. Haitushali leo. Wewe sema minaziria kwako eh? Minazi watu wa Pemba mia ile. Minazi Kipemba. Wewe nazi Kipemba wapi? Bala kuna nazi Kipemba hapa. Shanifahamu eh?
Kumbe shida yako ni shamba la minazi. Mimi nimeshakupatia. Umeshinda kijana. Nenda kachukua shamba lako.
Umeshindwa eh? Umeshindwa eh? Hautashindwa. Mimi wananijua, Pemba kote wananifahamu. Membeladi, Kisahuni, Limila Dole wananifahamu kote. Hakuna sonijua. Mpemba wanamfahamu. Wewe nani? Waniweza mie wewe? Waweza kushindana na mimi wewe? Na tangu nilikotoka huko nimenuia na waitu shali.
Unaamua unachotaka, watu wote wakusujudie. Mzee Masalo unajifanya Mungu, kijijini wakuabudie. Ndani ya kufuru kuna mambo mengi sana, uchawi umezidi na kuna mambo ya kutisha. Kufuru, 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 kufuru. Mzee Masalo unaua watu kweli, Mzee Masalo unawatesa watu kweli, maiti unazifanya utakavyo wewe, kwa nini? Masalo punguza kufuru, kufuru, punguza kufuru,